Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwa wote tuko mpaka sasa hivi tunaelekea katika mchezo wetu na Algeria. Pili, tuko wazima na kuzungumzia mchezo ambao unatutarajia hapo mbele yetu dhidi ya Algeria. Ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri sana kwa sababu ukiangalia mara ya mwisho tumecheza nao waliweza kutufunga, ila kwa upande mwingine mimi naamini tunaweza tukapata matokeo mazuri na kujifunza zaidi kama sisi ukiangalia na Kiafrika Algeria wako juu zaidi. Kwa hiyo mimi naamini tunaweza tukafanya vizuri zaidi ili kuweza kusogea katika hatua fulani katika linki ya soka na FIFA. Kwa hiyo tunaenda kupambana na tunaenda kupambana kwa ajili ya nchi. Na Watanzania wengi wanakuwa hawana imani na timu yetu, lakini sisi wachezaji tuna imani na timu yetu, pia tuna imani na nchi yetu. Na mimi naamini tunaenda kuitetea nchi. Kwa hiyo tutaenda kufanya kazi ambayo tuliotoka huku na kocha ambayo ametupa. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri zaidi na kuitetea nchi na kuipambania zaidi na zaidi. Mimi naionea mbali sana timu ya taifa ya sasa hivi kwa sababu tuna malengo. Kwa hiyo pili, na vijana wengi, kuna vitu vya kila aina na vishawishi vya kila aina vya kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri zaidi. Kikubwa ni wananchi watunge, watupe sapoti ili kuweza kufanya vizuri na kutuombea dua.
Siwezi kusema sasa hivi, tangu mwanzo, kwa sababu tangu mwanzo tuna idadi ya vijana kubwa tangu nimeanza na timu na tumeendelea na hiyo hali, na hata wale wachezaji seniors sidhani kama kuna ambaye nimempunguza, labda inatokea kukiwa na matatizo ya kiafya au vinginevyo, lakini nia halisi hasa ni kuwa na idadi kubwa iwezekanavyo ya vijana, na pia tungekuwa na nguvu zaidi ya kuchanganya na idadi kubwa ya vijana ambao wanacheza nje. Lengo ni kuwa na timu yenye kiwango bora na yenye ushindani wa hali ya juu, kuona tunakuwa kwenye hali nzuri zaidi ya kimashindano hasa ya kimataifa. Sisi tutakwenda kucheza na tunaenda kucheza si kwa kufikiria kilitokea nini. Tunakwenda kucheza kwenye kiwango bora na kwa kujituma zaidi. Imani yangu tutapata matokeo mazuri bila ya wasiwasi. Asante sana. Mimi sidhani kama ni mapema kwa sababu tunacheza tarehe 22. Tunasafiri leo, tunalala njiani, tutafika kesho mchana, tutafanya mazoezi kesho jioni na kesho kutwa jioni, siku itakayofuata tarehe 22 tutacheza mechi. Kwa hiyo nadhani tuna siku mbili za mazoezi, siku moja ya safari na siku inayofuata ya mechi. Ni muda mdogo, lakini kwenye mchezo wa mpira kwa sababu ni timu ya taifa, muda unatosha. Ni imani yangu tutakwenda kucheza vizuri tu. Siwezi kutoa ahadi za kimiujiza. Kikubwa tunajipanga kwenda kucheza mechi yetu na Algeria, na mipango yetu ni kucheza kwa mafanikio na matokeo mazuri. Baada ya matokeo mazuri, nadhani tutazidi kuimarika kwenye viwango vya FIFA.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.